Beroya TV inakukutanisha na watumishi waliopakwa mafuta na Bwana kukuhudumia. Ndiyo, ni kwa huduma za neno la Mungu, maombezi, ushauri na masomo mbalimbali ya neno la Mungu, ibada za kila Jumapili pamoja na vipindi vya watoto na shuhuda mbalimbali. Vinapatikana hapa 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 hapa. Beroya TV, kwa Mungu yote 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 yanawezekana.
Ndugu mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu mahali popote pale ulipo. Kwa majina yangu naitwa MchungajiAdamu SulemaniMwangu. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Kwa Mungu Yote Yanawezekana. Kama tulivyoanza lile somo la kwanza ambalo tulikuwa tunajifunza maisha ya mwenye haki, tuliangalia kwamba mwenye haki ni nani. Tuliona kwamba mwenye haki ni mtu, ni mwanadamu, lakini ni mtu ambaye maisha yake ameyakabidhi kwa Mungu. Ni mtu ambaye ni mtakatifu. Ni mtu ambaye kama tulivyoangalia kwenye kitabu cha Warumi, ni mtu ambaye amemwamini Yesu, ametakaswa kwa damu ya Yesu. Tukaangalia ndipo alipopata haki yake. Yesu Kristo amemwaga damu yake kwa ajili yake, ametoa nafsi yake kwa ajili yake. Baada ya kumwamini, tukaona ndipo haki sasa, huyo mtu anapata haki, anakuwa mwenye haki. Na tuliweza kuangalia kwa nini aishi kwa imani. Tuliona ya kwamba imani ina kazi kubwa, na imani kama imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini ni mambo ambayo yako wazi na ya dhahiri katika ulimwengu wa roho. Bado tunaendelea na somo hili la maisha mwenye haki, lakini sasa tutakwenda kuangalia kwa nini mwenye haki aishi kwa imani. Tuliona kazi ya imani kwamba inampa muwe mwenye haki msukumo wa kumtafuta Mungu, na pia hiyo imani inamfanya mwenye haki atembee na kuliishi neno la Mungu, kwa sababu hawezi kuwa mwenye haki kama haliamini neno la Mungu. Kwa ni mtu ambaye imani yake sasa inampa msukumo wa kuliishi neno la Mungu. Sasa kwenye kipengele kingine katika mfululizo wa somo letu tutakwenda kuangalia sasa imani ya mwenye haki, kazi nyingine. Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina radhi naye. Sasa tuko kwenye kipengele cha pili ambacho tutakwenda kuangalia sasa imani ya mwenye haki inamuongoza huyo mwenye haki kutenda haki, kujaa matendo ya haki. Tutakwenda kuangalia Waebrania 11 na ule mstari wa 4, tusome pale. Inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Unaona ndugu mtazamaji kwamba hawa watu wawili walikuwa ndugu. Biblia inawazungumzia kwamba mmoja aliyekuwa anaitwa Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Kwa nini anatoa kitu kilicho bora? Ni kwa sababu ya imani, kwamba kwa kuwa anamwamini Mungu. Na tumeangalia kwamba imani ya mwenye haki inamwongoza huyo mwenye haki kutenda matendo mema. Hawezi kutenda matendo mema kama wewe sio mwenye haki. Unaanza kuwa mwenye haki kwanza, halafu unaishi kwa imani, Na ukiishi kwa imani, sasa hiyo imani sasa ambayo ni sahihi mbele za Mungu inakuongoza kutenda matendo mema. Huyo Habili imani yake, kwa kuwa alikuwa mwenye haki, alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora, alimtolea Mungu sadaka iliyo bora. Kwa ujumla wake tunaweza kusema mwenye haki ni mtu ambaye anaishi maisha yaliyojaa matendo mema. Jamani, haleluya! Kwa hiyo mwenye haki yoyote ataishi kwa imani, na hiyo imani yake itamsababishia atende matendo mema, ajae matendo mema. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mfano huu Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Unaona? Sasa inaonyesha sasa Kaini hakuishi kwa imani, lakini yule aliyeishi kwa imani, ile imani ilimsukuma kumtolea Mungu dhabihu iliyo bora, kwa sababu moyo wake ni safi, anamwamini Mungu, anaishi kwa imani. Sasa hiyo imani inazalisha matendo mema. Ndio maana Biblia inasema kwamba hata kama alikufa, lakini yale matendo mema bado yanaishi. Ndugu mtazamaji, tamani kuwa mwenye haki. Tamani hiyo imani ya mwenye haki. Utakapokuwa mwenye haki, hiyo imani utakayoipata sasa itakusababishia ujae matendo mema. Utakuwa ni mtu ambaye unaishi kwa kutenda mema, na hayo matendo mema sasa yataongea, yatazungumza kwamba huyu ni mtu wa imani, huyu ni mtu wa Mungu. Biblia inasema kwamba Habili ijapokuwa alikufa, lakini matendo yake mema mpaka leo yanaongea, mpaka leo yanazungumza. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anapendezwa na mwenye haki anapoishi kwa imani, kwa sababu mwenye imani hana wasiwasi, hawazi kwamba itakuwaje, kwa sababu yeye anajua ya kwamba imani yake inampelekea kwamba kutambua ya kwamba Mungu wa mbinguni yuko pamoja nami, mahitaji yangu yanajulikana mbele za Mungu. Kwa hiyo hata kutenda matendo mema hana wasiwasi, hata kama akitoa vitu vizuri hana wasiwasi, haumii wala halalamiki. Kwa nini? Imani ya mwenye haki inatenda kazi kutoa dhabihu iliyo bora, kuwa mtu ambaye mwenye maisha yaliyojaa matendo mema. Sasa kwa nini matendo mema? Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, amfananie Mungu katika matendo yake. Mungu ni wa rehema, Mungu amejaa fadhili, fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo anataka pia mwenye haki azionyeshe zile tabia za uungu ndani yake, tabia za kufadhili, tabia za wema, tabia za huruma. Kwa hiyo ndio maana mwenye haki anapoishi kwa sura hii, lazima mtu mwingine atatambua kwamba huyu mtu anaye Mungu, huyu mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie pia kwenye Zaburi ile ya 11 na ule mstari wa 7. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamwona uso wake. Narudia, kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamwona uso wake. Ukiangalia pale mstari ya juu, ule mstari wa 5 na wa 6, tutaangalia pale pia, anasema Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Awanyeshee wasio haki mitego, moto na kiberiti na upepo wa hari, na wiwe fungu la kikombe chao. Hao ni watu wasio wenye haki. Kimstari wa 5 unasema Bwana humjaribu mwenye haki, na nafsi yake Humchukia asiye haki. Ndugu mtazamaji, naomba uyaelewe vizuri haya maandiko. Biblia inaonyesha wazi kwamba hapa duniani yako makundi mawili. Kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Na wana wa Ibilisi utawatambua kwa matendo yao. Ndio hawa Biblia inasema kwamba wasio haki, ambao Mungu anawachukia, ambao matendo yao ni mabaya, matendo yao yanamchukiza Mungu, kwa sababu sio wenye haki, hawaishi kwa imani. Kwa kuwa hawaishi kwa imani, ndio sasa inazaa sasa matendo mabaya ambayo Mungu anasema wasio haki anawachukia. Ina maana kwa nini anawachukia? Kwa sababu matendo yao sio ya haki, sio matendo mema. Unakuta mtu ni muuaji, mtu ni mchawi, mtu anafuga majini, anafanya kazi ya kurushia watu wengine majini. Huyo ndugu mtazamaji, tuseme kwamba Mungu atampenda mtu huyo ambaye anataka nafsi za watu wengine ziangamie? Kwenye uso wa dunia hii Mungu anawachukia watu kama hao. Lakini anasema ya kwamba kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki. Mungu anapenda matendo ya haki. Ndio maana Habili Mungu alimpenda, halafu akamchukia Kaini. Kwa nini? Kaini alikuwa amejaa hasira. Kaini alikuwa na wivu. Kaini alikuwa na chuki. Biblia inasema kwamba Habili alipata kibali kwa Mungu, lakini Kaini hakupata kibali kwa Mungu. Kwa nini? Kulikuwa na tabia mbili tofauti. Mwingine tabia yake ilitokana kwa kuwa alikuwa ni mwenye haki, aliishi kwa imani. Imani yake sasa ilisababisha awe na matendo mema, amtolee Mungu dhabihu iliyo bora. Jamani, haleluya! Kwa hiyo Mungu anasema kwenye Zaburi, apenda matendo ya haki na wanyofu wa moyo watamwona uso wake. Kwa hiyo mwenye haki atajaa matendo mema akiwa duniani, ataonyesha matendo mema. Halafu baada ya hapo mwenye haki ataona uso wa Mungu, ataketi na Mungu, atamwona Mungu duniani na baada ya maisha haya atamwona Mungu. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Na kushauri mtazamaji wangu, jaa matendo mema, jaa imani, kubali kuwa mwenye haki. Kama nilivyotangulia kusema, tafuta ni kwa na jinsi gani uwe mwenye haki. Nimeshakuonyesha njia. Huwezi kuwa mwenye haki nje ya kumwamini Yesu. Lazima penye ukweli tuuseme ukweli. Wangapi leo wako kwenye imani? Mtu anasema nina imani, mtu anasema nina dini, mtu anasema nina mwabudu Bwana, nina mwabudu Mwenyezi Mungu, lakini bado ni mchawi, bado ni jambazi, bado ni mwizi, bado ni mla rushwa. Kubali kumwamini Yesu akufanye kuwa mwenye haki, na baada ya hapo utaishi kwa imani, na hiyo imani itazaa matendo mema. Mfano mwingine tunamwona Dorcas. Dorcas alikuwa ni mwanamke ambaye ameandikwa habari zake kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba yeye baada ya kuwa mwenye haki, moyo wake ulijaa matendo mema. Aliwashonea wajane kanzu, kama tulivyoangalia kwenye Zaburi kwamba Mungu awapenda wenye haki, apenda matendo mema. Huyu mama ilitokea siku moja akafa, wale wajane wakalia sana, kwa kuwa Mungu awapenda watu waliojaa matendo mema. Yule mama alirudishiwa uhai wake tena. Petro akamwomba Mungu, Dorcas akafufuka, akawa hai tena. Penda kuwa mwenye haki, penda kujaa matendo mema. Matendo mema yatakutambulisha. Matendo mema ni utambulisho. Matendo mema ni alama kwamba wewe kwa matendo haya wewe ni mtu wa Mungu, wewe unamwamini Mungu, wewe unaishi kwa kumwamini Mungu, wewe unampenda Mungu. Ndugu mtazamaji, inawezekana ndugu, maneno haya yamekugusa, umetamani kabisa na wewe uwe mwenye haki ili siku moja uone uso wa Mungu. Maana ukikaidi na kukataa, Mungu anasema awachukia wasio haki. Ina maana liko fungu lao wasio haki, iko sehemu yao wasio haki. Nataka utoke huko, nataka uondoke huko. Kama uko tayari sasa, nikuongoze sala ya toba mahali pale ulipo. Ninamwamini Mungu Mungu aonaye sirini anaweza akakusaidia. Naomba sasa weka mkono wako moyoni, nifuatishe maneno haya. Ni kweli uko mbali ndugu mtazamaji, lakini Mungu wa mbinguni hayuko mbali. Yeye yuko karibu na wewe. Nifuatishe maneno haya. Sema, Ee Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimekukosea Bwana kwa kutokuwa mwenye haki, kwa kutokuishi kwa imani, kwa kutokuwa na matendo mema. Nimekuwa na matendo mabaya. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, nisaidie katika jina la Yesu. Amen. Ndugu mtazamaji, umemkoka sasa, umempokea Yesu. Tafuta makanisa ya watu waliookoka. Wewe ulizia makanisa ya watu waliookoka wapi, watakuelekeza, watakusaidia. Sasa kwa kuwa chaneli yetu hii tunashughulika pia na maombezi kwa wewe ambao unaumwa, pengine uko hospitalini, uko pale wodini, uko kitandani, pengine uko nyumbani, mahali popote pale una shida nzito, una tatizo la kiafya, una tatizo la kifamilia, una tatizo la kindoa, Mungu wa mbinguni aweza kusaidia. Kama wewe ni mwanafunzi, pengine shida ya masomo, una tatizo la ada, tunamwamini Mungu ya kwamba tukimwomba Mungu, Mungu asikia. Na kama Mungu anasikia, sasa wewe muamini Mungu kupitia maombi haya utaweza kumwona Mungu wako. Weka kama unaumwa, weka mahali ambapo unaumwa, na kama unahitaji lolote lile ambalo sio la kiafya, utaweka moyoni. Inawezekana pengine ni ajira, lakini kwa kuwa sisi ni watu ambao tunamtumikia Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu, muamini Mungu sasa na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakubariki e Bwana, ninakutukuza e Bwana, ninasema asante kwa wakati huu. Tazama, namuweka mtazamaji huyu wa chaneli hii mbele za uso wako e Mungu. Naomba e Bwana, kwa imani jinsi alivyoamini kwamba akiombewa lile tatizo, ile shida, atapokea uponyaji. Kwanza e Bwana, iangalie ile imani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatumia mamlaka kama hilo tatizo chanzo chake ni shetani, chanzo chake ni nguvu za giza, chanzo chake ni roho za kichawi, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikufunike pale ulipo. Nguvu za Mungu zishuke mahali pale ulipo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ashughulike na maadui wako wanaokuwazia mabaya, wanaokutegea mitego mibaya. Mungu ashughulike nao. Mungu akufungue kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama ni tatizo la kifamilia, la ajira, Mungu ashughulike, afungue milango ya kupata ajira. Inawezekana ndugu mtazamaji, umetuma maombi sehemu mbalimbali. Kupitia maombi haya, pokea muujiza wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akutendee muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana, kutana na watu wako Bwana, kutana na watu wako e Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamini nguvu yako haina mipaka. Ninaamini nguvu yako haizuiliwi na umbali. Ninaamini uwepo wako hauzuiliwi na chochote. Uwepo ukashuke juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja mikataba, ninavunja roho za kuzimu, ninavunja roho za maagano.
Vunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea uponyaji kuanzia sasa. Pokea uzima kuanzia sasa. Na kusanya majini, na kusanya mapepo, na yachoma moto kwa jina la Yesu, na yateketeza moto kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, familia yako iwe na furaha, iwe na amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mwokozi. Baba, nikiomba na kushukuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu atakutendea. Na kama Mungu atakutendea basi usinyamaze. Unaweza ukatupigia simu kwa hizo namba ambazo zinapita hapo chini. Unaweza ukawasiliana nasi kwa njia yoyote ile ili kupata ushauri zaidi na maelekezo zaidi jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Naomba usinyamaze. Unaweza ukalike, unaweza ukacomment, uweze kushare na kusubscribe, na pia karibu sana kwenye channel hii ya Beroya TV. Usikose kuiangalia, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Hii Beroya TV, kwa Mungu yote yanawezekana.